Naam, swala jingine ambalo tutapata faida ndani yake ni aliulizwa Ibn Uthaymeen rahimahullah katika min liqa'i al-bab al-maftuh, nini hukumu ya fathu mahallati lilhalaqati arrijaliya, nini hukumu ya kufungua seluni ya kiume, eneo ambalo maalum kwa ajili ya kunyoa. Suila Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, aliulizwa, ambalo hatuna haja kulikariri swala kwa sababu ya muda. Faajaba, akajibu Ibn Uthaymeen rahimahullah, inna hadha salun, hakika seluni hii, kama kizungu saloon, saloon, Kiswahili saluni, in kutiba alayhi, ikiwa pataandikwa juu yake mlangoni, tuseme unaingia pale mlangoni au ndani, kitabatan, maandishi ambayo yunfadhu ma fiha, ambayo yanatekelezwa maandishi hayo, sio kama ni pambo, yunfadhu, yanayotekelezewa maandishi hayo, yataandikwa hivi: mamnu halq lihya, hairuhusiwi kunyoa ndevu. Yani mtu afungua saluni sasa, ikiwa ataandika tangazo kubwa nje au ndani, hairuhusiwi kunyoa ndevu. Anasema Shekhe, in kutiba hadhihi alibara, ikiwa limeandikwa sentence hii, wasara man talaba minhu an yulhaqa lahyatah aba alayhi, na akaja mtu akasema basi naomba mnyoe ndevu, akataliwa. Kwa nini? Kwa sababu tangazo lipo. Fala ba'sa an yatluba rizqa Allah, anasema Ibn Uthaymeen, hakuna ubaya kutafuta riziki za Allah kwa kupitia seluni, lakini under condition ya kwamba seluni paandikwe hilo. Amma idha kana sayahliquna liman talaba minhu alhalq imma halqu ar-ra's au al-lihya fa innahu la yajuzu. Ama ikiwa mtu tukafungua seluni yake halafu kila ajaye, mimi kidogo nataka English, nitanchonga huku na huku. Mwingine unasemaje? Mimi nitoe hizi hapa zote, trim zote, zitoe, zitoe zote. Ikiwa namna hii, shekhe anasema seluni hiyo haijuzu. Kila ajaye mimi nataka kiduku, mimi nikate hivi, sasa la yajuzu. Wa alayhi an yastabdila hadha as-salun, basi inabidi mtu aibadilishe seluni hii iwe ni ya bora zaidi, kwa maana ya kwamba aachane na kuswala la kunyoa ndevu. Waman taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu khairan minhu, ni yoyote mwenye kuacha jambo lolote kwa ajili ya Allah, Allah anambadilishia lilokuwa bora zaidi. Yani kama mtu atasema kwamba unajua seluni ukiweka masharti alafu wateja hawaji, sasa bora mimi, lakini unasema bwana, mazali hii ni haramu na acha, basi Allah atakupa badili yake. Mfano zamani zamani sana, si ile hoteli mpaka leo ipo, kuna hoteli moja inaitwa Njueni Hotel, iko Kibaha hapa. Hii hoteli ilikuwa huwezi kupata leseni ya hoteli ya hadha fulani mpaka iwe na vileo ndani, watu waje wanywe, wakitaka kuchangamsha kidogo, stimulate. Yule bwana Njueni akasema mimi hoteli yangu siweki, kwa hiyo atatakaja so traka basi. Na watu wakamwambia kwamba bwana, hapo utachemsha, hoteli haina bia, haina konyagi, utachemsha. Basi wallahi, kwa wale ambao wanakumbuka siku hizo, hoteli ya Njueni ikawa ni hoteli ambayo full time through all the week, through all the months, all the year. Yani ukenda wiki yoyote booking ya hoteli imejaa bwana, mwezi mwaka mzima imejaa. Nini watu wanafukuzia bwana, sisi bwana, kwa mujibu wa hadhi yetu na heshima yetu, kikao chetu na mpango, bora tuende Njueni.
Unajua ile hoteli haina mambo ya ulevi ulevi ile. Sasa ikawa watu wanaikombania hoteli ya Njueni. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye kuacha jambo kwa ajili ya Allah, basi Allah atambadilishia, itakuwa la kheri zaidi. Akasema Sheikh Uthaymeen, falhasil anna fatha sawalin lilhalaqati fihi tafsil. Kwa ufupi ni kwamba suala la kufungua saloon kwa ajili ya kunyoa basi lina tafsiri mbili. Kwanza, idha kana al-insan sayamtanu min halqi ma yahrim halqahu, ikiwa mtu atajizuia na yale yaliyoharamishwa kunyoa, fala ba'sa, hakuna ubaya wote, fungua saluni. Hadha min asbab rizq. Wa in kana sayahliqu ma talabahu almahluq, lakini kama itakuwa mwenye kufungua saluni atanyoa kwa jinsi anavyotaka mteja, walau kana haraman, hata kama ni haramu, Sheikh anasema fala yajuzu, haijuzu mtu kufungua saluni hiyo. Kwa hiyo hii inawahusu wale ambao wenye saluni. Kama wanataka kufungua saluni, basi vizuri wachunge mipaka ya Allah, wachunge sheria na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasinyoe ndevu na waweke matangazo hasa kwamba hatunyoi ndevu, watapata riski. Kama mfano vile ambavyo wauzaji maduka wengi mashallah waliokuwa na ile imani iliyokoza hawauzi sigara. Anakuja mtu, nipe SM mbili, mimi siuzi sigara. Mtu anashangaa, huuzi sigara? Nipe Embassy, siuzi sigara. Basi wanaofanya biashara nyingi pasipo na kuuza sigara. Wasuila aidan, na aliuliza Sheikh Uthaymeen vile vile kuhusu mtu ambaye ana eneo dakakin, maduka au frame, wa uridu an aquma bitajiriha, huyu mtu anasema ninataka nizikodishe ala baadhi sawalin alhalaqat, kwa baadhi ya seluni, yani vinyozi. Fahal fi dhalika harajun, je, kuna ubaya wote shekhe kuwakodisha ni duka la nyumba yangu na frame zangu nakodisha hawa wanaovinyozi seluni, kuna ubaya? Faajaba, akajibu Sheikh Uthaymeen, fi dhalika haraj, uko ubaya katika hilo. Idha ajarta dakakin, endapo utakodisha maduka au frame lilhalaqin, kwa wale vinyozi, fa innahu min alma'lum hasbu al'ada anna alhalaqin yahliquna kulla shay'in, kwamba inafahamika mtu mwenye kunyoa, yani kinyozi, yeye ananyoa chochote tu. Yahliquna ra'sa wa yahliquna al-lihya, wananyoa ndevu na nywele. Bal rubbama kana halqu al-liha, na pengine katika hali ambayo la unyoaji wa ndevu itakuwa ladaihim akthar, ni kwa maana wateja wengi wa kunyoa ndevu, min halqi ra'si, kuliko wateja wa kunyoa nywele. Hadha huwa alada, hili ni jambo ambalo mara nyingi linakuwa hivyo. Anasema Sheikh, wa ala hadha fala yajuzu ta'jiru dakakin lilhalaqin illa idha ishturita alaihim alla yahliqu fiha al-lihya, kwamba kama unamkodisha duka la, yani frame yako mtu kinyozi, basi itajuzu umkodishe, lakini kwa masharti kwamba ninakukodisha, katika mkataba mnaandika usinyoe ndevu, iwepo hii, usinyoe ndevu. Akikubali sawa, hajakubali nitakuwaje mimi nisinyoe ndevu, ndio biashara yenyewe iko wapi hapo? Na anasema basi mimi mkataba wangu bwana, nakukodisha saloon lakini usinyoe ndevu. Fa inahidhin la basa, hakuna ubaya wa aina yoyote. Na wa idha thabata annahu halqa lihiyata, endapo mmemkodisha na kuna mkataba umeandikwa usinyoe ndevu, yeye akaja akanyoa ndevu, basi kana lilmuajjir dukan an yafsakha alijara, basi ana haki ya huyu mwenye frame yake kuvunja mkataba. Bwana, kodi yako umeshakaa miezi mingapi? Miezi mitatu. Bakia miezi mingapi? Miezi chukua pesa zako. Haya, thank you, salamu zao, nenda niachie salamu.
Hivi ndivyo ambavyo nafikiri wanapewa maelekezo wale ambao Allah aliwapa taufiki ya kuwa na majumba na majumba wanakodisha maframe. Anaweza akaja mtu katika hali hii ya kukodisha salon, basi unamwekea maelezo mapema kwamba bwana, nakukodisha salon lakini usinyoe ndevu. Ugeuza upande wa pili vile vile saluni za kina mama nazo. Hizi ndio shubha kubwa kabisa kwamba ikiwa utamkodisha mama yoyote aweke saluni yake, vile vile unamwendekea condition kwamba hapa bwana hapatakiwi hichi, hapatakiwi hichi, hapatakiwi hichi, si wanawake kuja hapa kuja lele. Kwa hiyo mwanamke tu kuja kujipamba haina tatizo. Wanawake wanapenda sana mambo ya maharusi haya, na mwanamke ukimtajia harusi basi anakuwa kama anawempa hivi. Kwa nataka kwenda saluni, kiosi hichi hapa nyumbani na malipstick ya hapa. Na kweli mpaka aende saluni, na saluni anapambwa vizuri kabisa. Sasa kama itakuwa apambwa katika mpambo tu kisheria, basi hakuna tatizo, na anaondoka pale, anaondoka katika hali ya mavazi ya hijabu sharii, hakuna tatizo. Kwa hiyo almuhimu ilikuwa suala letu kuhusu masala ya kunyoa ndevu, afwan, katika masala ya kukodisha saluni. Tutasimamia hapa kwa leo inshallah, tutaendelea tena kesho. Kabla ya hapa labda kama kuna suala la ziada. Haya maswala yalikuwa ni ya tangu juma lililopita. Naam, upande wangu kulia. Naam Sheikh. Kupaka katika masala haya ni kwamba ikiwa kwa ajili ya atarafu tumeeleza nafikiri jana katika darasa la jana, kujisopsop na kujiweka yani ile kianasa anasa itakuwa haifai. La, kama itakuwa yale mafuta kwa ajili ya kuna maradhi fulani, wengine anakuwa nywele zinaota hapa alafu hapa pana upara, zinaota hapa, hapa pana upara. Sasa kama itakuwa kwa ajili ya maradhi kutibu mamba na nini na nini, inaweza kurusika kwamba unazipaka kwa sababu ya mba au kwa sababu ya vitu kama hivyo vinaleta madhara katika nini yako, hiyo haina tatizo lolote. Lakini kwa ajili tu ya marembo, kwa maana mtu azipaka zile ndevu zinang'ara saa zote zinang'ara, hii itakuwa haiko kisheria. Allahu alam, Allah ndo mjuzi zaidi. Naam, katikati, kushoto. Naam, Shamis. Naam. Naam. Hili Sheikh Hamisi nafikiri la taajab, usifanye haraka, huku mbele atakuja Sheikh Al-Usabi al-faslu thani, chapter pili, ujubu qassu shari, wajibu wa kukata masharubu. Sasa hapa atakuja kutoa maelekezo kwamba sharubu zikatwe vipi na mipaka yake.